Na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako ya YouTube na hii ni Junior Media. Naitwa Junior, utakuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki nikikuletea habari za kimichezo zile ambazo zimejiri ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza unajiunga nami, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila ina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Na kwingineko kutokea kule katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mazungumzo kati ya management ya kiungo fundi Jonas Mkude na klabu ya Yanga yamefikia hatua za mwisho ili mchezaji huyo aweze kusaini kandarasi mpya kuelekea msimu ujao. Jonas Mkude kuendelea kuwatumikia wananchi ni pendekezo la kocha mkuu Miguel Gamondi kwa uongozi wa klabu ya Yanga. Inatajwa baada ya kumalizika msimu huu ndipo atasaini kandarasi mpya ya mwaka mmoja. Mpaka sasa Jonas Mkude hajasaini karatasi zozote za kimkataba. Taarifa tulizozipata ni kwamba klabu ya Yanga kwa muda mrefu wanamfukuzia winga fundi Philippe Kinzumbi na TP Mazembe wamekubali kumwachia kwa sharti la wao kuwapa Kennedy Musonda. Inavyoonekana makubaliano hayo yatafikia pazuri na msimu ujao mkamuona Kinzumbi akiwa na jezi ya Yanga. Kilidokeza chanzo chetu ndani ya Yanga. TP Mazembe wameona ndani ya Yanga kuna mali, hivyo wamekubaliana kubadilishana vifaa hivyo. Yanga inatafuta winga mwingine mwenye kasi kuelekea msimu ujao ili kuimarisha eneo lao la ushambuliaji. Hivyo wanaamini Kinzumbi ndiye mtu sahihi na wanaweza kumpata kirahisi kutokana na urafiki wa klabu hizo mbili. Hata hivyo, Henock Inonga ameomba uongozi kutokumalizia michezo iliyobaki katika ligi kuu. Hata hivyo, Inonga ataondoka jijini Dar es Salaam kuelekea Ufaransa ili kukutana na management yake. Uongozi haufurahishwi na tabia zake na inawezekana akawa ndo amemaliza msimu na Simba. Hata hivyo, kocha mkuu wa kikosi cha taifa la Ufaransa Didier Deschamps amemjulisha kiungo mkabaji wa klabu ya Al Ittihad Saudi Arabia N'Golo Kante mwenye umri wa miaka 33 kwenye kikosi cha wachezaji 25 ambao kitajiandaa katika mashindano ya Euro 2024 nchini Ujerumani. Mara ya mwisho Kante kulitumikia taifa lake ni Juni 2022 wakati akiwa katika klabu ya Chelsea, huku majeraha yakiwa sababu kubwa ya kukosekana kwa kiungo huyo. Na mwanamichezo, hizi zilikuwa ni habari za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nami, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila na taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine vijavyo vizuri na bora kutoka katika chaneli yako. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Kutakia siku njema, bye bye.